Kipindi kilichopita pa Bugo-Sud, wachuruzi wadogo wadogo wanakuwa na shida ya kupata biashara wakati hii ambako Bugo inafunga mipaka yake ya Irusangi na Muhumuro. Natumaini na baki moja mtaalamu dereva wa Irusangi ambaye anaendelea kufikisha chakula pa Bugo. Tukijielekeza upande mwingine pa Bugo-Nord, mtoto Papi alipatwa na shida ya kufukuzwa kwa muda kwa masomo sababu ya ugomvi. Papi alikuwa hana tena matumaini kwa mwalimu, ila Papi alielewa kama mwalimu anapendelea vijana bila ubaguzi. Pia Papi alisii mwalimu asiseme jambo lolote ama shida hiyo kwa wazazi wake. Basi itaendelea namna gani maisha ya Bugo-Nord na Bugo-Sud? Ukitamani kuelewa mengi, tufuate pamoja kipindi hiki.
Petit Kambale ndio anaita tena wa? Acha nipe tena kwa maneno. Di. Mwendelee nile makata kule nungie kwanza ku telefone wa. Alo, Petit Kambale.
Alo, Maître Kipasi.
Namna gani Petit? Siku mingi nipe tena kwa habari za moto moto nifurahi.
Aha, Maître Kipasi, hakuna habari hizi siku. Niko juu na shida.
Ha, shida gani Petit? Manake unataka niambia kama tena upate namna ya kutosha bengine vijana ku centre ya ule escrow, ule mwalimu. Nieleze shida yako Petit, nione kama ndakutumia kikundi ya bakaratika bakuye kudefendre, baoneshe demonstration.
Maître, haiko vya vile. Haiko maraba vya vile.
Nini sasa?
Maître, nilishtuka tu kulimoya, hali ya mama yangu inazofika sana. Vraiment niko na lazima msaada yako Maître wangu. Nisaidie mkubwa. Hapa saa hii sio hata nifanye nini.
Bali chetu. Hasa nikusaidie namna gani tena Petit?
Maître, nisaidie tuna pesa kidogo, nipate hata basi za transport ya kupeleka mama yangu kwa hospitali na nipate za kulipa matunzo. Hapa sina kitu vraiment. Maître Kipasi, nisaidie mkubwa.
Usiogope. Nipe dakika kidogo nimalize entraînement na osire yenyewe ndakuwa naona batu wakubwa kisha ndawaza kushida yako kameme.
Mungu wangu we. Maître Kipasi, mbona ni urgence? Kama sipeleki mama yangu kwa hospitali saa hii, anaweza kufa. Maître, nisaidie unitumie hata pesa kidogo. Hata kwa telefoni ndazipokea vile. Niongeze mwa hii niko nayo, nimpeleke basi hata afike kwa hospitali.
Petit Kambale.
Maître Kipasi.
Nimekuambia kama ndawaza kushida yako apre kumaliza wenye niko amo. Eh, Petit? Unawaza kama nakuwa na mashine ya kutengeneza franga wala?
Basi Maître
Kaka Petit akasiki yake.
Daliua.
Nora ni wewe.
Mie huyu rafiki yangu.
Mungu we. Nora. Yes. Kumbe ni kweli wenye watu wanaendaka nasema kama wanatemezaka kinga sa mwenyeko kurali mama. Leo sasa mimi najionea rafiki yangu. Sasa na hii kinga. Chona tumako nakuwa navala mapantalo za nguvu nguvu kila siku. Eh? Mara weye.
Liua, acha kuwa na vyako.
Yi?
Nilisimama tu kusudi nikupongeze kwa na gizu shatoka mhopitali rafiki yangu.
Ah ah. Ji mama.
Makopini, niona kabisa shakuwa en forme.
Eh?
Dieu merci.
Acha kusema. Basi ni mwele sauti rafiki yangu. Ah, iko kata mwele maki hapa. Niko très en forme mama.
Vraiment mi naona.
Na lakini rafiki yangu, nilikuwa tu nasema kama ndakutafuta tu. Kusudi nikushukuru mama. Kuona ni juu yako na wengine barafiki, ndio maana niliweza ishi zile siku zote mahopitali bila kupoteza hata kitumaini.
Ah, Liua.
Ndiyo mama.
Mie wa batu.
Sikia sasa na we.
Basi mi njo mganga malikuwa na kutunza. Shukuru njo banganga na Mungu malikuponesha dada.
Ah, ah. Yeah. Nora mama. Bo, ni kweli banganga balinitunza, lakini bila zile message zenye ulikuwa nanitumia na watu wenye uliambiaka waende na niongelesha kuma message mama, mimi nakwambia kama sikufanyaka siku mbili mwa ile centre de santé kweli.
C'est vrai. Mko kuna badire wenye nilikuwa fanya.
Ah, sikia, usiseme vile rafiki yangu, usiseme hata vile. Ungelijua boga yenye nilikuwa nayo masheri, ugonjwa yenyewe wenye watu walikuwa nasema ni laana, juu kila mwenye kona hawezi pona, kuona tu litokea Rusangi na Muhumuro.
Dada. Njo shida ile dada.
Eh.
Juu batu wanasema mingi bila kuchunguza.
Ah, ah. Njoo vile.
Antuka masheri, nilikuwa na kutafuta tufae kipindi juu ya hii ugonjwa.
Mm. Hey, kweli?
Unaona kama batu mingi aliko informe juu ya hii ugonjwa.
Ah, ah.
Njo maana bongo kwa nazunguruka sana.
Ndiyo. Mm.
Wangu, mimi nadhania témoignage yako itasaidia watu wa mingi sana hapa Bugo.
Chi? Ile tu.
Eh.
Sitaenda hata saa hii rafiki yangu.
Sai sai.
Maana hapa niko tayari kabisa.
Mbona sai rafiki yangu?
Hey.
Sai niko ndamule mkambi ya bakimbizi. Bi Margarita iko na gabula misaada kwa bakimbizi.
Kuko msaada bakimbizi yenye ilikuya.
Ah ah. Hakuna misaada.
Kisha
Ni michango tu ya bakaaji ya Bugo wopeke balifanyizia bakimbizi.
ah.
Masheri, sinushinzi kabambi kuona Bi Margarita alisikilizisha ndeko na bakimbizi. Mama, make furaha na tawi wa watu hapa Bugo.
Makopine, usijidanganye vile ndeko habambebeke ko kifukutu vile.
Mwanzo kusema nini? Mbona sikuelewe dad?
Njo kweli ile. Hapa dernièrement nilikuwa mbiro ya ndeko hapa nyuma nyuma tu. Bo nagisi niliona ikusa kuko venye ndako kwa natayarisha juu ya bakimbizi.
Ah bon?
Ndio maana mimi nakwambia usitangaze ushindi mbele ya wakati, rafiki yangu.
Kweli?
Kweli?
Eh bwana, Liua dada, acha niende kwanza.
Hey.
Tutaonana tuongee mzuri makopine si vile?
Okay, chérie.
Mwalimu karibu.
Asante Kambale.
Mimi naona unakuwa na vijana ku centre yote kabisa.
Antuka nimekia nabo.
Mwalimu, na Mutima naye.
Ndio naye comme delegation.
Mungu wangu.
Ndio.
Kweli kabisa nilikuwa siwazi kama Mutima anaweza fika hapa kwa hospitali kunipatia pole.
Ah, Kambale.
Mwalimu.
Tuko tunafanya mazoezi kule centre ya fitness. Sasa tukapata habari kama uko na shida huko.
Ndio.
Ndio tukasema ah. Pale tufanye mazoezi kule, tuache kwanza. Tukiwa tukuone hapa kwa hospitali, tushika binaendeka namna gani?
Asante basi kupita.
Mama anakuwa namna gani?
Aha, mwalimu ni hivi hivi. Iko tu hivi hivi kabisa.
Oh. Oh la la.
Najua maskini yangu nishashindwa hata msaidia mwa hii hali yake ya magonjwa. Sio hata mwisho itakuwa vraiment.
Kambale, usikate tamaa vraiment.
Mwalimu.
Bitapita bitaendeka.
Asante sana mwalimu kunipatia moyo, lakini ni vya nguvu.
Ndio. Ah, sasa Kambale, mimi ndabeza kule ku centre, tulifanya mchango kidogo.
Mwalimu. Mchango hata?
Ndio.
Ah bon?
Na bamwa kati yabo, franga yao ya transport baliweza kuipana kama vile mchango kusudi kusaidie.
Mama yake na mama.
Ndio. Sasa kamata hii envelope kidogo itakusaidia.
Oh Mungu wangu.
Ndio.
Mwalimu, mbona mimi naishiwa kabisa? Kama niseme nini?
Kambale, jisikie huru, chukua. Jisikie huru kabisa.
Maraba.
Itu ni msaada kidogo tunapana na haiko deni na hakuna condition fulani.
Maraba mwalimu.
Ni alama tu ya ushirika na umoja.
Maraba mwalimu, mbona siwe niseme nini hata basi?
Bo, Kambale, unajua itu ni kusema kama wakati kuna shida na uko mambo ya centre ya fitness, shida yako inakuwa shida yetu sisi wote.
Mwalimu.
Hata ukiwa kabila fulani ama ingine.
Atukai geste mwe natuma mimi naza comprendre sasa.
Ndio maana nasemaka kama hii centre ya fitness ni kama jamaa.
Kweli ile.
Si ni vile vijana?
Ndio. Vraiment mwalimu, Mungu azidishe.
Ndio.
Naendelea kuzidishia kila mmoja kati yetu.
Amina.
Nashukuru sana kabisa. Bon, hivi unafika hapa, acha basi nikimbilie kwanza kwa farmasi niuzie mama yangu dawa.
Ndio.
Tulikuwa tunapata ordonnance zamani, mejuu ya kukosa makuta, nikakosa gisi ya kufanya.
Fanya basi haraka Kambale.
Asante sana mwalimu.
Ndio.
Komanda Kalashi.
Oui, chef.
Chomeka kwanza ile ventilateur pale.
Ndio.
Naona sikia kivukutu yenye iko. Et pourtant leo njua haiko hata makali. Kalashi, nisaidie tena.
Oui, chef.
Fungula marido, kokota. Kokota marido, bomola hata madirisha hewa ipite.
Mkubwa.
Fungula madirisha kwanza baridi ingie mbiro.
Mkubwa Ndeko. Unagonjwa? Mbona una jasho na kutoka sana, eh? Mkubwa Ndeko. Kamata kwanza isaidie tujipanguze hapo. Antuka jasho na kutoka sana. Unalobana wewe wote. Papier mouchoir haiwezi hata maliza hii jasho.
Komanda Kalashi.
Oui, chef Ndeko.
Wenjo unaniloga. Wenjo unatuma mimi nakatika yasho yote hivi.
Mimi nafanya tena nini chef Ndeko?
Hapa tension yangu haiko bien Kalashi. Hivi niko najiuliza kama nikufanye nini? Si hapata tu jibu Kalashi. Kama nikufungie mwa hivi roho yangu, nikurarue tu nikuchane chane kisi chui na chana mbuzi Kalashi. Vraiment mtu aiwake. Kumbe unginitokea kama traître kabisa Kalashi.
Chef Ndeko, mimi sikuelewe.
Huko unajiulizisha, unaanza jifanya sasa vile mwaujue kabisa Kalashi.
Mimi sikomprendre chef.
Kalashi, niambie, ulifanya nini ile siku ya maandamano ya bakimbizi vraiment? Unaacha bakimbizi bafike mpaka kubiro yangu. Et pourtant nikupatiaka ordre kusikuwa ta réfugié uma mwenye anaweza toka mwele kaya yao.
Mkubwa.
Kalashi,
Mimi nilikuwa nazo tanifelicite juu hakuna hata kitu mwele haribike ile siku.
Kwa? Komanda, hapana kunichezea mandevu. Mie ni kufelicite.
Ndiyo chef.
Kalashi, eske sikukwambiako basambaze ile siku bale ba manifesta?
Ndiyo chef Ndeko.
Kisha ukatii walo kazarau, eh?
Mkubwa, unikomprendre kwanza. Ba manifesta balikuwa na uchungu sana kurozabo. Ile siku tungitubiaka tu kutumikisha nguvu, hatungerepare madega zingipitikana mwai mwingine.
Kalashi, nilipanaka ordre. Il fallait kwanza kuirespecter.
Pardon chef.
Sitaki vya pardon Kalashi.
Mimi nawaza ungeangalia kwanza gisi ya kubadilisha mawazo yako juu ya bakimbizi. Juu mimi naona kama kufatana nabo kuendelea kubagandamiza haiko mzuri.
Nini?
Ile kona kubadilishia jina.
Nini?
Ile kona haribisha jina yako.
Aha. Mi naona sasa. Kalashi ushongana na Margarita kusudi mupindu uongozi ya Bugo.
Hapana chef Ndeko.
Margarita ananikalisha meza mwana bakimbizi, ase mimi nitafute amani. Haushangali? Amani gani mie shefu muzima mimi naweza tafuta na bakimbizi? Antuka nilijiridikilize sana kurevenir ku decision yangu wakati nilikubali kusinyele akoro ya kusikilizana na bale ba étranger. Mungu we. Kama ni dawa njoo mwanamke Margarita alinitia hako.
Hapana chef Ndeko.
Hapana nini? Eh?
Haiko dawa.
Toka kule we Kalashi we. Ile siku ya manifestation njo nilionaka roho yako. We, hauko rafiki mzuri Kalashi. We na Margarita bie mko na nitafutako. Tutabijua tu. Mimi na bakaji yangu ya Bugo tutajua tu bie mko na tutafutako.
Chef Ndeko, mimi sijui kuna tosha ile mawazo. Hapa niko jeshi wa kukamilika. Na haiko leo ndio nilianza hii kazi. Mimi sione njama gani ndeza unda na mwanamke sa vile Marguerite. Antuka kwa ile moya mimi nawaza unadanganyika.
Nini? Mimi nadanganyika Kalashi?
Unadanganyika chef Ndeko. Ndio.
Sawa tu. Sawa. Margarita na bakimbizi yake. Kama biko nadhani bataniweza, nadanganyika. Retour njo machi. Antuka retour njo machi.
Mkubwa. Mkubwa, ça va? Uko bien chef? Chef. Mama, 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 mkubwa anakufia mwa biro. Ya. Chef Ndeko, chef Ndeko. Au secours! Di! Mwite ambulance mbio, nasema mwite ambulance mbio. Chef Ndeko, chef Ndeko.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kuaimer, kucommenter, hata kupartager yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.